Mwimbaji wa Nigeria Davido amekanusha madai yaliyosambaa mtandaoni kwamba alikanusha kushiriki maandamano ya kupinga polisi wa kikosi cha SARS mjini Abuja. Na ifahamike kwamba tayari kikosi hiki cha SARS ambacho kilikuwa kinalaumiwa sana na Nigeria kwamba kina uonevu mkubwa dhidi ya wananchi na kufanya vitendo vya ukatili kimekwisha ondolewa, yani kimevunjwa na polisi waliopo wamepelekwa katika kazi zingine. Kwa hiyo kikosi sasa hivi hakipo, lakini maandamano bado yanaendelea mpaka leo pia yamekuwa yakiendelea. Sasa kuhusiana na Davido ni kwamba star huyo alikuwa na mkutano mfupi na msemaji wa polisi aitwaye Frank Mba. Mkutano huu ulifanyika Jumatatu ya wiki hii, yani siku ya jana. Kwenye video iliyokuwa live kwenye akaunti yake ya Instagram na ambayo imesambaa mtandaoni, Davido wakati akizungumza na msemaji huyo wa polisi alisema kuwa hataki kufanya maongezi ya siri na polisi. Msemaji huyo wa polisi alimhoji Davido akimwambia, unaweza kuja hapa kwa ajili ya mkutano wa faragha wakati ulikuwa unaandamana? Davido akajibu, hapana, sikuandamana. Kauli ya Davido imekosolewa vikali na vijana wa Nigeria kwa kuwa ameonekana kuwaogopa polisi kusema ukweli, kwa kuwa Jumapili aliandamana pamoja na vijana wengine. Kauli yake imemfanya aonekane kwamba ni muoga na vile vile na kigeugeu, kwamba wakati anaulizwa na huyu msemaji wa polisi akakanusha, akaogopa kutokana na alivyokuwa anaongea, ule uoga ukamfanya akanushe kwamba hakuwa anaandamana. Sasa hebu tazama hiki kipande cha video kifupi ambacho ndicho kinachowafanya mashabiki wengi hasasa vijana wamuone Davido kama kigeugeu na ni muoga.
My only problem is that I really don't, I honestly don't want a closed meeting, because now everybody's, what is outside is that me, I came here for closed door meeting.
How can you come here for closed door meeting when you were protesting the whole of this?
I didn't protest. I did not protest.
No, the point I'm trying to make is that you identify, at least you identify with the protesters yesterday. So, no, that's what I'm saying.
I had to because they're my fans and they were beaten.
No, that's, I'm, no.
And I was there actually to calm them down. I was not there to fight.
See, I'm no longer.
Sasa kutokana na shutuma hizo, Jumatatu hii Davido aliamua kutoa maelezo haya, na mnukuu: leo mimi na timu yangu tumekutana na IGP kwenye makao makuu yao Abuja kujadiliana kuhusu maandamano ya EndSARS na namna ya kusonga mbele. Nataka niweke wazi kuwa sikuenda pale kukanusha kuandamana. Kauli yangu imetafsiriwa vibaya. Nilikuwa najaribu kueleza kuwa sikuwa kwenye maandamano kusababisha fujo au kupigana kama unavyoweza kunisikia nikisema kwenye video. Lakini badala yake nilikuwa pale kwa mshikamano na kila Mnigeria anayetaka kuisha kwa ukatili wa polisi. Nilikuwa pia namueleza Bwana Frank Mba, msemaji wa polisi, kuwa lengo langu la kuondoka Lagos kwenda Abuja lilikuwa sio kuongoza maandamano kama wengi walivyodhani. Hatimaye nilipata mwaliko kutoka kwa IGP kuja Abuja kwa ajili ya mkutano na wadau uliopangwa kufanyika Jumatatu asubuhi. Hilo ndilo lilikuwa lengo la safari yangu na tweets za Abuja. Na kuhusu maneno yanayosambaa kuwa nilikanusha kuandamana kutokana na kutishwa au vyovyote, ni aibu kuwa katika wakati huu uongo unabidi usambae kwenye blogs ambazo zilipaswa zijikite kupigana kwa ajili ya vitu muhimu. Na ni aibu kwamba inabidi nijieleze, lakini inabidi nifanye hivyo. Bwana Mba ameona video na picha zangu kwenye mitandao ya kijamii nikiandamana kwa mshikamano pamoja na Wanigeria wenzangu, na akauliza nini kilitokea, kwa kuwa alikuwa anajua pia kuwa huo haukuwa mpango. Kisha nikamueleza sababu ya kwa nini nilijiunga na waandamanaji na kuwaongoza hadi makao makuu ya jeshi ili niweze kuzungumza na maofisa waliokuwa kwenye zamu na waliokuwa wakishutumiwa kushika watu. Nilikuwa pale hadi nilipohakikishiwa kwamba waandamanaji wote waliachiwa huru na kuondoka muda mfupi baadaye. Na ndiyo maana ya maelezo yangu kuwa sikuandamana. Mimi si mtu wa kuogopa polisi au kuogopa kuandamana. Nilikuwa na mtu aliyekuwa na rekodi kwenye IG Live, sababu kama kawaida najaribu kuwashirikisha watu kwenye kila hatua. Vuguvugu hili ni la kila mmoja wetu na hakuna mtu mmoja anayeweza kusema yeye ni kiongozi wa hili. Chumba tulichokuwemo ambako video ilivuja kilikuwa ni cha Bwana Mba. Tulisubiri pale kwa muda mfupi kwa ajili ya IG kutuona. Mkutano wenyewe na IG japo umerekodiwa bado haujasambazwa. Huko ndiko tulipojadiliana kwa kina kuhusu masuala yanayoathiri vijana na yanayotukabili kama taifa. Kamwe sijawahi kudai kuwa mimi ni sauti ya watu na wala kudai kuwa mimi binafsi ni mhanga wa SARS. Lakini kama kijana wa Nigeria, hakuna namna nitakuwa kimya kwenye swala hili na nisaidie kwa uwezo wangu, licha ya kuonekana sio sawa kwa mwingine. Kosa hapa lingekuwa kutofanya kitu. Mimi ni Mnigeria kwanza, David Adeleke wa pili.
Ningependa kumshukuru IG kwa kukubali kutuona ndani ya muda mfupi na kutusikiliza. Vijana wa Nigeria kwa kutoa hamasa na kuonesha dunia kuwa mambo yanabadilika, na hasa ningependa kuwashukuru sauti halisi za vuguvugu hili. Wanawake wetu wamekuwa uti wa mgongo wa maandamano haya na ni lazima tuwalinde kwa gharama zote. Mwisho, kamwe tusiwasahau wale waliopoteza maisha yao kutokana na ukatili wa polisi na wakati wa maandamano haya. Wenu daima, David Adeleke. Sasa hiyo ndio barua ambayo Davido ilibidi awaeleze wa Nigeria ambao wanamtukana mtandaoni, wanamdharau, wanamdhihaki kwa sababu Jumapili kupitia Insta Live kwenye peji yake mwenyewe ya Instagram alikuwa live kwenye maandamano. Kama umeona kwenye peji yake kuna picha watu wakiwa wengi, kuna muda kama wamepiga magoti hivi wakiwaambia polisi kwamba sisi tupo hapa kwa amani, kwa hiyo msitudhuru na vitu kama hivyo. Lakini kwenye hiyo clip Davido amekanusha kwamba hakuwa anaandamana. Kwa hiyo yeye umemsikia alivyojitetea, lakini bado watu wanahisi kwamba aliogopa na kubadilisha kauli ili asishughulikiwe na mambo kama hayo. Na kuna wengine hapa wanasema kwamba ingekuwa hatari kama angekiri kwamba aliongoza maandamano, kwa sababu hiyo ingekuwa ni kosa na pengine polisi wangemgeuzia kibao na pengine ingemdhuru. Lakini kikweli kwa kila namna Davido ameonyesha ujasiri mno, kwa sababu nakumbuka wakati naangalia hiyo live ilikuwa ni hatari, mpaka watu wakawa wanamwambia kwamba Davido, tafadhali kuwa makini, be careful huko, kwa sababu unachokifanya sio safe, na hasa ukizingatia kwamba ni mtu aliyefanikiwa, ni tajiri, kwa nini ajihangaishe na vitu kama hivyo? Lakini ndo sifa yenyewe anayopewa kwamba pamoja na kuwa na vyote ameamua kujitoa kwa ajili ya kupaza sauti kama walivyojitoa wasanii wengine, lakini yeye amekwenda mbali zaidi na kuweza kufanikisha kukutana na kamanda wa jeshi la polisi huko ambaye ni IGP na kuzungumza namna ambavyo wanaweza kubadilisha hali ilivyo na kuondoa ukatili wa polisi huko Nigeria. Kama ambavyo nafahamu kwamba hii ni story kubwa sana duniani, sio tu Nigeria, watu wengi dunia nzima wameelekeza macho huko. Kanye West kwa mfano ametweet pia kusema kwamba yuko pamoja na kaka na dada zake wa Nigeria ambao wanapambana kuhakikisha kwamba ukatili wa polisi unamalizwa. Wasanii wengi kina Trey Songz, sijui Chance the Rapper na wasanii wa Marekani nao vile vile wametoa kauli zao kuhakikisha kwamba ukatili wa polisi unaondolewa huko Nigeria. Lakini hatua ya kwanza tayari imekwisha fikiwa ambayo ni SARS, hiki kikosi kilichokuwa kinalaumiwa kwamba kimezidi unyanyasaji kimevunjwa, lakini bado maandamano yanaendelea kwa sababu watu wanasema hawa SARS watawekwa kwenye vikosi vingine. Kwa hiyo ukatili utaendelea kwa sababu watu ni wale wale na hakuna hatua zozote zilizochukuliwa dhidi ya polisi ambao wamehusika katika vitendo vya unyanyasaji na ukatili. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.